Mimi kama wakili Cletus nikiungana pamoja na wakili msomi Doris, nikiungana na mawakili wenzetu wengine watatu ambao kama wakiwahi basi wataungana nasi hapa. Sisi sote kwa pamoja hatujatumwa na mtu yoyote, ila tukiwa kama wadau wa michezo na pia mawakili wasomi, tunapoona kuna taratibu zinakiukwa, basi tunayo haki kisheria ya kuweza kupaza sauti na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Moja kwa moja nikianza na ajenda ya uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo zinasimamia sasa uchaguzi katika shirikisho la mpira wa miguu. Niliweke wazi kwamba kanuni hizi za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, katiba ya shirikisho la mpira wa soka za miguu. Kwa hiyo ukitizama katiba yetu kifungu ibara ile ya 30 inaongelea masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake. Sasa tukitizama katika ibara ya 30 ya hiyo katiba ya TFF, ndiyo ibara ambayo kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi zimetengenezwa katika ibara hiyo ya 30, ibara ndogo hasa hasa ya pili kwa mujibu wa ibara hiyo. Sasa kanuni hizi zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi za mwaka 2021, naomba niliweke wazi leo. Hizi kanuni hizi ambazo zinasimamia uchaguzi za mwaka 2021, uchaguzi huu wa TFF, hazijakaguliwa wala hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hilo ni hoja ya kwanza ambayo naomba niiweke wazi kwamba kanuni hizi, nitarudia hapo, kanuni hizi za uchaguzi ambazo zinafahamika kama TFF Electoral Code za mwaka 2021, hizi hapa niko nazo hapa. Hizi kanuni hazijawahi kukaguliwa, lakini hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Kwa hivyo ni sheria zipi sasa zinazotoa takwa la lazima kwamba kanuni zinazosimamia masuala ya uendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine zisajiliwe? Nikianza moja kwa moja kutambua uwepo wa sheria zifuatazo. Tunayo sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Lakini tunazo kanuni za Baraza la Michezo Taifa ambazo zimetolewa kwa tangazo la serikali, tangazo namba 442 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Lakini tunazo pia kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ni kanuni namba 442 za mwaka 1999, zote kwa ujumla wake, ikiwemo na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ya mwaka 1995. Wadau wa michezo sisi kwa umoja wetu, akiwepo wakili msomi mwenzangu hapa na hao wengine watatu ambao nimewasema hapa, sote kwa ujumla wetu tunajua nini matokeo ya kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakizi vigezo vya kisheria. Ukienda moja kwa moja, kanuni na sheria zote ninazo hapa. Tukienda katika moja kwa moja kwenye eneo sasa linalohusiana na usajili wa kanuni zinazosimamia masuala ya michezo. Ukienda katika kanuni hizi za Baraza la Michezo ya Taifa, utagundua kwamba ukisoma ile kanuni ya 3 inatoa takwa la lazima la kanuni ziweze kusajiliwa, na sio tu kanuni, kwa maana chama chochote kinapokuwa kinapeleka mapendekezo kwamba hii itakuwa ni katiba yetu na hizi zitakuwa ni kanuni zetu, manake ni takwa la lazima la kanuni ya 3 kanuni ndogo ya kwanza B ya kanuni za uendeshaji wa vyama vya michezo kwamba ni lazima katiba ikiwa na nakala 3 pamoja na kanuni zake zikiwa na nakala 3 ziwepo. Sasa kama kanuni hizi tunazozitumia, ndugu zangu, za kutuongoza katika huu uchaguzi hazijawahi kuhakikiwa, lakini pia hazijawahi kupitishwa kutumika katika kusimamia masuala ya uchaguzi. Swali linakuja, je, kanuni hizi zitabaki kuwa halali? Moja kwa moja nitasema kwamba kanuni hizi haziwezi kuwa halali kwa sababu hazijawahi kupitishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo iko hapa na iko wazi. Nilikuwa nataka kurejea ili isionekane kwamba tunatoa mambo labda kutoka katika eneo ambalo sio stahiki. Ukitizama hizi kanuni za Baraza la Michezo la Taifa ambazo ni kanuni za mwaka 1999 zilizowekwa kwa tangazo la serikali namba 442, lakini zikisomeka pamoja na kanuni za uendeshaji wa masuala ya michezo kwa ujumla wake, kwa maana ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo, kanuni za mwaka 1999 ambazo zenyewe ziliwekwa kwa tangazo la serikali namba 441, na ndo hizi ambazo area yangu of interest nataka kuzinukuu. Ukisoma kanuni ya tatu, kanuni ndogo ya kwanza B pamoja na D zinatoa takwa la lazima, zinasema hivi: chama chochote kinachotaka kusajiliwa kitapeleka maombi yake kwa msajili msaidizi ama msajili aliyoko katika eneo husika la chama hicho, ili maombi haya yaambatanishwe na kwenda B, nakala tatu za katiba ya chama, lakini D, nakala tatu za kanuni za uendeshaji wa shughuli za chama. Je, kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi sasa, TFF Electoral Code za mwaka 2021, si miongoni mwa kanuni zinazotumika katika uendeshaji wa shughuli za chama? Ni miongoni mwao. Lakini kanuni hizi hazijasajiliwa wala hazijawahi kukaguliwa wala kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini kuthibitisha hayo kwa zaidi, ukitizama namna ambavyo Baraza la Michezo la Tanzania limekuwa likiendesha shughuli zake, tukienda moja kwa moja kwa mfano kutizama hata katiba tu, tuangalie hata katiba ile ya TFF ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Ndugu zangu wanahabari, mtaona kwamba katiba inagongwa muhuri kila peji. Muhuri wa nini? Wa Baraza la Michezo la Taifa. Na huwa muhuri huu unawekwa katika kila peji, sio kwamba unawekwa kwa sababu ya ceremonial purposes, sio mapambo. Unawekwa kwa sababu ya kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa, imeidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini sasa haya, hiki mnachokiona hapa, huu ni muhuri umeandikwa Registrar of Sports Association Clubs, PO Box 2018 6, Dar es Salaam, National Sports Council. Huu ni muhuri ambao upo katika katiba inayotumika TFF. Twendeni kwenye kanuni. Hizi ndo kanuni zetu. Haya, nitafungua peji tu chache. Wapi sasa kuna huo muhuri wa kuthibitisha kwamba Baraza la Michezo la Taifa liliwahi kuidhinisha ama kupitisha hizi kanuni ambazo ni za mwaka 2021 na ndizo zinataka kutuvusha sasa katika kusimamia uchaguzi uliopo? Hakuna mahala popote kwenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa kama ilivyo kwenye katiba ya TFF. Hili alimhitaji mtu kwenda kufanya shule kubwa sana kuweza kuelewa hili. Ukiachilia muhuri peke yake, ni kwamba kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi, kama nilivyosema awali moja kwa moja katika mahojiano haya, kwamba zinakosa uhalali kwa sababu hata kanuni tu zinazotengenezwa kwa levo ya mikoa na wilaya kusimamia michezo zimewekewa takwa la lazima kwamba kabla ya kutumika ipelekwe katiba ya nakala ngapi? Tatu, na ipelekwe kanuni zenye nakala tatu. Ikitokea katiba ilishapelekwa, kanuni zimetengenezwa mara baada ya kuwepo kwa katiba, manake natakiwa sasa zile kanuni zikishatengenezwa na kufuata utaratibu wa kisheria zipelekwe pia nakala ngapi? Tatu. Hizi nakala hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya uhakiki, uidhinishaji na kuthibitisha kutumika. Kama kuna mtu yoyote hapa yuko na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa mwaka 2021 zenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa na zimewahi kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa, atoke hadharani ili aweze kuthibitishia umma kwamba zimewahi kusajiliwa. Lakini nikienda moja kwa moja sasa katika madhara. Madhara ni nini?
Madhara ya kisheria kama nilivyosema, sisi kama wadau wa michezo na wakili msomi mwenzangu hapa pamoja na wengine wote wanafahamu, kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakidhi vigezo kisheria, ikiwemo kwa takwa la minajili hii kusajiliwa kwa kanuni hizi, manake tunasema kunabatilisha kila ambacho kimewahi kufanyika kupitia kanuni hizo, lakini kunabatilisha pia kile kinachoendelea kupitia kanuni hizo, na kila kilichofanyika kinakuwa batili kuanzia mwanzo. Sisi kitaalamu kwenye sheria tunasema kwamba it is null and void ab initio, yani ni batili kuanzia mwanzo, null and void from the very beginning. Hiyo ndo repercussion. Lakini tutegemee kwamba hizi ndo tayari mchakato wa uchaguzi umeanza, si ndio? Na manake mchakato wa uchaguzi unasimamiwa kwa kanuni gani? Ni hizi hizi ambazo zimekuwepo. Sasa ni kanuni ambazo hazijawahi kuidhinishwa, kupitisha wala kukaguliwa na Baraza la Michezo la Taifa, ndugu zangu. Kwa hivi nachelea kusema kwamba kama tutaacha hali kama ilivyo ili tuvuke katika mchakato wa uchaguzi, basi tunaweza tusivuke katika minajili inayotakiwa. Lakini pia tukitizama kwenye habari ya malalamiko dhidi ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu juu ya ukomo kwenye muda wa nyadhifa za uongozi, moja kwa moja ni kwamba kabla ya mabadiliko ya katiba yetu ya shirikisho la mpira wa miguu ya TFF, kabla ya mwaka 2019 yale mabadiliko, ibara ya 37 ya katiba hiyo, ibara ndogo ya pili, msomi mwenzangu ameshanifungulia hapo, ibara ndogo ya pili ina hilo badiliko la FIFA limekuwa likikinzana na nini? Sera ya maendeleo ya michezo kwa tamko namba 5.2.3, lakini limekinzana na kanuni za usajili wa michezo za mwaka 1999, ile kanuni ya 7, kanuni ndogo ya 6 na 11 kwa ujumla wake. Sasa kama mabadiliko yale yamekinzana na sheria zetu za ndani ambazo tunazo hapa, kwa nini tuwe watumwa tutake kurudisha ukoloni leo kwamba FIFA wamesema? No. Even if the FIFA statute provides, we have also to look on our Tanzanian laws. Lazima tuangalie sheria zetu zinasema nini. Kwa kuwa sheria zetu zinasisitiza juu ya kuongoza kwa miaka mitatu kwa awamu tatu, panapotokea, sisi wanasheria tunasema where there is conflict kati ya sheria za kimataifa na sheria zetu za ndani, sheria zetu za ndani zitatamalaki. Our national laws will prevail. Kwa nabaki na msimamo huo katika ajenda hiyo, kwamba nazidi kusisitiza kwamba uongezaji wa uongozi wa TFF ni batili, umekiuka sera ya maendeleo ya taifa na umekiuka kanuni za usajili wa vyama vya michezo. Kwa sababu kuna procedure nyingi, ndugu zangu wanahabari, zinatakiwa zifuatwe. Sheria inapotoka nje kuja hapa kwetu Tanzania, kwanza kuna process inaitwa adoption, tunairithi. Tukishairithi, mbili, inatakiwa ijadiliwe. Mara nyingi zinajadiliwa kupitia bunge au bunge likikasimisha mamlaka yake kwenye vyombo vingine, zinajadiliwa, debating. Tatu, ndo zinatakiwa zitizamwe, je, zinakiuka na sheria zetu, polisi zetu au hazikiuki? Ni takwa la tatu. Kama zinakiuka tunaweka pembeni. Imagine leo FIFA wakiweka kifungu au kikiwekwa kifungu kwamba timu zote za mpira wa miguu labda wa kiume pengine ziwe ni lazima ili uwe mchezaji wa mpira labda ni lazima uwe shoga. Hivi tutarithi kwa sababu FIFA statute imesema, na sisi tutakuja hapa tutaanza kutafuta masuala hayo tuyaingize kwenye mpira wetu? Hayafai, kwa sababu sheria zetu za nchi zinakataza swala hilo. Unaona, kwa lazima tutizame, hatuzitumii kama zilivyo. Na baadaye kuna kitu kinaitwa assent, kuzikubali na kuzitumia katika sheria zetu. Kwa hiyo naendelea kusisitiza msimamo wangu hapo na kuweka msimamo mkubwa juu ya kwamba ubadilishaji wa ibara hiyo ya kuongeza umilikaji wa uongozi haiko sawa, na tunaikemea vikali, na tunaiomba wizara, kwa sababu tuna imani na wizara yetu inayosimamia dhamana hii, itatusikiliza kupitia barua yetu na itatupa majibu stahiki. La tatu.
Wanasheria ama mawakili tunaamini kwamba TFF inaongozwa kwa sera, kanuni, miongozo, sheria za nchi na taratibu ambazo zimewekwa pia pamoja na TFF. Na tunaamini kwamba TFF wanapaswa kuheshimu sheria hizo za nchi, ikiwa ni pamoja na kanuni, sera na miongozo. Lakini mimi nitazungumzia kwa ufupi kuhusiana na huyu mtu anayejiita Kiomoni Kibamba ambaye ameonekana kwenye tangazo la kalenda ya matukio ya uchaguzi ya TFF ambapo amejitaja kama wakili. Kiomoni Kibamba amejitaja kama wakili. Na sisi mawakili tunaongozwa na sheria ambazo ziko chini ya ambazo zinawagavani mawakili wote Tanzania. Sasa ukimwangalia huyu mtu anajiita Kiomoni Kibamba, yeye hana sifa za kuwa wakili. Kwa sababu huyu mtu toka ameapishwa huo uwakili hajawahi ku renew practicing certificate. Yani ile certificate kama ni kama wafanyabiashara wanakuwa na leseni na nini, na sisi hivyo mawakili tunakuwa na zile leseni ambazo tunapaswa kuuisha ili tuweze kuendelea na taratibu za kufanya kazi za kiwakili. Sasa ukimwangalia huyu mtu anaitwa Kiomoni, utamgundua kupitia mfumo wa mawakili ambao unaitwa e-wakili. Ukiingia Google kule ukasearch e-wakili utamkuta kwamba yeye hajawahi kuuisha toka 2023. Sasa sisi kama mawakili huyo mtu tunamtemu kama kishoka, ambapo unapokuwa unafanya kazi za kiwakili wakati haupo, sio wakili, hilo ni kosa kisheria. Na unapofanya kazi zako, zile kazi zote zinakuwa zinaonekana kwamba ni za makosa, yani zipo kimakosa. Sasa hili kalenda, hili tangazo linaonekana lina mkanganyiko kwa sababu limetolewa na mtu ambaye hastahili, sio mtu sahihi. Na hilo ni kosa kisheria, na pia sisi kama mawakili tunalipinga vikali kwa sababu pia tuna operesheni zetu za kupinga hawa watu ambao wana practice ambao hawastahili, yani anajitemu kama wakili lakini sio wakili. Na nitoe rai kwa wananchi wote kwa ujumla na hata hao vishoka wengine ambao wanafanya kazi za kiwakili na wakati hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Hili ni kosa, na sisi kama mawakili tutamchukulia taratibu za kisheria kwa sababu anafanya kazi kinyume na taratibu na kanuni zinazotuongoza. Asanteni.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabiti Mbungo, ni kijana mwenye ulemavu wa kutoona. Niliweza kugombea nafasi, kutia nia ya kuchukua fomu kugombea nafasi ya urais katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF. Kitu ambacho kwanza mimi nachosema kitu kimoja. Mimi kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kututhamini na kutupa nafasi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo baada ya kuona hili kwamba Mheshimiwa Rais anatujali na kututhamini watu wenye ulemavu aina zote, ndipo ambako nikawiwa na kuweza kuchukua fomu kwa ajili kwanza ya kuonesha jamii kwamba watu wenye ulemavu tuna uwezo na tuna uthubutu. Lakini baada ya jitihada hizo kuzifanya, nilivyorejesha fomu yangu, siku ya usaili ya tarehe 1 nikafika pale shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Baada ya kufika nikaambiwa usaili haufanyiki pale, ila nikaomba nikauliza unafanyika wapi? Nikaambiwa usaili ni siri kati ya anayesailiwa na kamati ya uchaguzi. Sasa nikafanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa uchaguzi. Baada ya kumpigia kupokea, baadaye akapokea. Nikamwambia nikopo nataka nifahamu usaili unafanyika wapi. Akasema secretariat ndio ambayo inahusika na masuala mazima ya usaili. Kwa hiyo akanitambulisha kwa mtu mmoja anaitwa Mr. Wambura ambaye yupo kwenye secretariat, nimtafute kwa ajili ili anipe taarifa za usaili unakofanyika, kwa sababu yeye hahusiki na masuala ya usaili. Sasa nikamwomba nitumie namba ya Mr. Wambura. Kuanzia tarehe hiyo 1, tarehe 2 nikamkumbusha tena mpaka tarehe 3, lakini hakukuwa na majibu yoyote licha ya jitihada zote. Lakini tarehe 4 ya mwezi wa 7 ndiko ambako nilivyosikia ni kwamba mimi kwenye usaili sikutokea. Sasa mimi nikashangaa sijatokea kwenye usaili aliyakuwa nimefuata taratibu zote za kutaka kufahamu usaili unakofanyika.
Nikampigia simu kumwambia hilo swala, akasema bwana, hiyo shughuli ishamalizika. Kwa hiyo wewe angalia tu mambo mengine ya kufanya, na kama unahitaji tafuta secretariat. Sasa nikamwambia sasa namba ya secretariat hujanipatia ya mmoja wa viongozi, sasa na watafutaje? Ndipo akakata simu, kila nikimpigia mpaka leo hii apokei. Hii mimi imenihuzunisha na kunifedhesha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wenzangu sita, tupo sita, wenzangu watano waliitwa kwenye usaili wanaowania nafasi ya urais, ila mimi sikuitwa. Lakini pia nilipofanya jitihada za kutaka kusailiwa sikupewa ushirikiano. Kwa moja kwa moja imeonesha kuwa kutokana na hali yangu ya kutokuona nimebaguliwa na kuweza kunyanyapaliwa kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi mimi namwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kunisimamia na kunipambania haki yangu ya kimsingi kama ya wagombea wenzangu wa nafasi ya urais niweze kupewa, kwa sababu ukiangalia sisi watu wenye ulemavu tuna haki sawa kama watu wengine kuchagua na kuchaguliwa. Lakini pia wanakwambia disability is not an ability, na sisi sote ni walemavu watarajiwa. Sasa hata kwenye michezo wanahimiza masuala ya kupinga ubaguzi na kunyanyapaliwa kwa mtu. Sasa iweje leo hii tume ya uchaguzi wa TFF imeshindwa kunipa haki zangu za kimsingi, aliyakuwa tu ni mlemavu wa kutoona? Na ukiangalia hata tunapozungumzia hivi sasa nchi ya Marekani kwa ukubwa wake huo wote unaona na utajiri, alikuwa John Kennedy Jr. alikuwa ni mtu mwenye ulemavu, aliichukua Marekani ikiwa nchi maskini. Leo hii Marekani ni taifa kubwa na nchi tajiri. Kwa hiyo na ukiangalia pia serikali imetoa elimu kwa wazazi na walezi kutupeleka sisi watu wenye ulemavu kupata elimu, na mwamko umekuwa mkubwa, na sisi watu wenye ulemavu tumetoka nje, tumeachwa kufungiwa na wazazi na walezi na pengine hata kutelekezwa. Sasa iweje jitihada za serikali zinakuja kufifishwa na watu wachache? Hii haikubaliki, na mimi naomba Mheshimiwa Rais, lakini pia naomba wasaidizi wa Mheshimiwa Rais waweze kumfikishia taarifa zangu, ikiwemo hata Waziri Mama Doris Gwajima ambaye anapambana na masuala ya unyanyasaji na ubaguzi. Lakini ukiangalia kuna wizara yetu inaongozwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ya watu wenye ulemavu. Lakini pia ukiangalia Mheshimiwa Waziri wa Michezo naye ni mbobevu na nguli katika sekta ya sheria. Hebu aliangalie kwa namna moja na uongozi wake katika kunipambania haki yangu ya kufanyiwa usaili kama wengine nifanyiwe, kwa sababu na mimi nina haki ya kimsingi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nimefedheshwa sana na imeniuma sana. Ndio maana mtetezi wetu hapa ni Mheshimiwa Rais aingilie kati katika kunipambania na kunipigania haki yangu ya kimsingi ya kushiriki kwenye uchaguzi nipate. Asanteni.
Shatolea maelezo na sasa hivi nawapeleka mahakamani hao mawakili wamenidhalilisha na bilioni 2 yangu. Wewe kwenye maneno yako umejaza fomu, tukasema hukujaza fomu, unampigia debe nani?
Wao wanaona ni bora ungeandika, ungeelezea kile hukumu ilivyo.
Wewe kwa mfano umeomba kazi, sawa? Barua yako itakiwa usaini kwamba umeomba kazi au usainiwe na marefari, alafu refari hakusaini. Nikasema refari huyu bwana pamoja na kwamba aliomba kazi hakusainiwa barua yake ya kuomba kazi. Hiyo ni debe, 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 debe.
Wanaona kama umewadhihaki wagombea
Nakuuliza wewe kwa akili zako sasa. Wewe mimi na wewe tumepewa akili bana. Sasa kazi ya akili kufanya nini?
kupembua.
Haya, sasa niambie wewe ulitakiwa moja kati ya barua yako kwa mujibu wa kanuni 10 kanuni ndogo ya 3, kule unakotoka wakusainie barua kwamba huyu tunamtambua ni mtu wetu. Sasa mimi nikasema huyu barua hiyo hakupewa, hakusainiwa. Sasa niambie hapo nakuwa umempigia debe nani?
Mimi nitaangalia muktadha wa kile ambacho kinazungumzwa.
Unatakiwa ulete barua ambayo imesainiwa mtu akutambulisha. Hukuleta, na nikasema hukuleta.
Ingeishia hapo hukuleta, lakini kusema hata wale wameshindwa kumnani ni kama vile hakufanya jitihada hizo, ni kama vile umetoa siri za muhusika mgombea.
Sio siri, ndio maana nimezisema. Kanuni iko pale, unasema ulete, hukuleta.
Kwamba jukumu lako lilikuwa ni kusema tu hakuleta ndo maana kakosa sifa, basi ingeishia hapo.
Nani kakwambia hicho kitu ndio sahihi?
Kama umechombeza hivi, yani umetia chumvi.
Ndio nakwambia mimi sasa hivi kwamba hakuleta.
Nini neno lako sasa kwa haya yanayoendelea na mawakili?
Mimi sina lolote hapo, kuna ubabaishaji mtupu, ndio ninachosema.
Kuna mgombea ambaye anasema hakupewa ushirikiano, Ali Thabit. Alikwambia umtumie namba, anasema hakupewa pia na wewe ulitakiwa umtumie namba ya muhusika ili aje kwenye usaili.
Hakupewa na nani? Hivi mimi ndio naipiga simu?
Yeye ndo amezungumza.
Nenda kasome kanuni aelewe. Secretariat ndio wanaoratibu watu kuwapigia simu, sio mwenyekiti. Na wote walipigiwa, au wengine taarifa walipata wapi?
Yeye anahisi mmemnyanyapaa kutokana na hali yake, anaona hakupewa ushirikiano.
Hayo maneno yake yeye anakutana na nani? Mimi anakutana na yeye, ni mjumbe wa kikao changu mimi.
Yeye ni mgombea.
Wewe mgombea sawa. Hata mgombea una kikao cha mwenyekiti, ni mjumbe wa kikao changu mimi.